Wabarakatuh. Shekhe Walidi amesema hakupata kumwona Sheikh Hamisi wala kumsikia katika hivi vyombo vinavyopaza sauti ya mtu au kuonesha picha ya mtu kama television au radio, na hata ya magrupu tena hakuyawahi. Lakini kuthibitishie kuwa mimi nimekaa naye muda niliokaa naye hapa, hata kuhitimisha hakuwahi hata siku moja. Na nalitaja hili kwa mashekhe wa mitaani humu, ni ugomvi hukumpa mtu kuhitimisha yeye. Nikupeni taarifa, miaka ile tulipokuwepo sisi, hauli ya Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi, mhitimishaji wake sana alikuwa marehemu imamu wa msikiti wa Makonde Mzee Maulidi Ndigira hapa. Na mimi nilikuwa wakati mwingine inatokea bahati tunakaa pamoja na shekhe pembe yoyote litokaa kwa ajili ya kumtizama tu Sheikh Maulidi Digira, ule uhitimishaji wake ilikuwa kwa namna maalum, manake akifika maeneo yale waliman qasadna hadhihi wallahi namkumbuka Sheikh, tulikuwa tunacheka wote, lakini kwa chini kwa chini kwa chini, unajua. Almuhimu, mahalu shahidi ni kwamba marehemu shekhe hapa hatakuhitimisha, ambapo najua mimi kwa humu mitaani humu ilikuwa ni jambo muhimu sana kuhitimisha, muhimu kweli kweli, sio mchezo, na unaweza ukalanzi kwa sababu mtu umemkosesha kuhitimisha yeye. Na wakati huo wazee wa kizamani walikuwa ndo bado wangalipo mitaani, wamo. Sasa umweke nyuma akose kuhitimisha, hitima itakuwa hitima hiyo kweli? Sasa kusema kweli, licha ya kuwa tumekuja kusoma upya leo, kwa sababu kila yanapokumbukwa haya ya shekhe tunafanya revision mpya, tunajifundisha upya. Lakini pia kama nilivyosema kule tulipokuwa katika takhtim leo kwa Shekhe Alhadi Umar, naomba tujizingatie kwamba hapa tumekuja kutabaruku na kupata nafahati za shekhe na nyuma yake shekhe na nyuma yake shekhe shekhe, kwa sababu ukisikia ukutani ndicho kisima chenyewe alichoteka Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan na watu wa huko. Kutabaruku huku, naamini inawezekana akawepo mmoja kaja kututazama, hakujia shughuli hii kwa maana tulivyoijia sie, yeye kaja kututazama tu. Sasa nataka niwakumbushe huko kutabaruku huko, waliopita huko wametabaruku sana, sawasawa wale tunaosema as-salafu salih na wale tunaosema al-khalaf. Hata yule bwana aliyekuwepo katika karne ya 8 ambaye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ametabaruku na watu wametabaruku kwake bidhati siku aliyokufa, na ametuandikia hayo vizuri tu Sayyid Imaduddin Ibn Kathir Katika kitabu chake kiitwacho Albidaya wa Nihaya anasema Ibn Kathir kwamba siku ile alipokufa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, watu waliruhusiwa kwenda mle jela, maana kafia jela kutokana na kutokuelewana vizuri na dola ya wakati huo, na hasa pale alipokuwa na ugomvi mkubwa na watu wa tasawuf. Hilo limemfanya akae jela, kwa hiyo kafia jela. Lakini watu walifunguliwa kwenda kule katika kaa ya jela kumuona shekhe kwa mara ya mwisho, an-nadratul akhira. Waliombusu wamembusu, waliomlalia kifuani wamemlalia kifuani kulia, wamefanya yote ambayo nyinyi pengine hamjawahi kuyafanya kwa mashekhe zetu, hatujawahi kuyafanya. Lakini mahalu shahidi zaidi ni kwamba watu wamesoma khatamati, sio khitma moja, khitma nyingi sana. Sasa mimi kila nikitizama pale nasema khitma hizi hivi hakuzifundisha mwenyewe hizi? Kweli wasome tu wewe hana, yani watu wote wale wakubaliane kusoma khitma kwa mtu asiyetaka khitma, jamani kweli? Walikuwa na eneo wanashika wakasoma khitma nyingi, lakini alipomwachia muoshaji kamuosha kamaliza, maji yaliyobakia watu wamekwenda kuyagombea kuyanywa na kujipakaza maji yaliyobakia baada ya kuoshwa Sheikhul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani. Watu wametabaruku. Lakini si hilo tu, matanga wamelala kabrini kwake, sio nyumbani. Watu wamekwenda kulala makaburini ayaman, sio siku tatu za hidadi zikiisha, hapana, ayam. Ndivyo alivyoandika yule bwana Ibn Kathir, na kaandika katika Ma'ridhi al-Madhi, wala sio Ma'ridhi adh-Dhammi. Lakini At-Tammatul Kubra kazikwa katika makabri ya As-Sufia. Wagomvi wake katika uhai ndipo alipozikwa katika mauti. Maushakh wa yule mtu, watu hawa ni maushakh wa yule mtu. Sasa wewe ukikerwa, wewe inaonyesha wewe haupo hapo. Akanambia Imam Khomeini, wala si ushahidi mzuri kwa sababu yeye yake na sisi tuna njia yetu. Lakini Imam Khomeini ilifikia mahala na ile sanda watu wakachukua wakamtia kwenye sanda mpya hivyo. Sanda wameondoka nayo watu kwa kutabaruku naye kabisa. Sanda aliovishwa Imam Khomeini, ile aliovishwa mwanzo sio aliozikwa nayo. Aliozikwa nayo nyingine, ile ya mwanzo watu wameondoka nayo tabaruku. Watu kipande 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 kipande, kila mmoja aondoka nacho tabaruku. Lakini na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabaruku sana. Yeye mwenyewe Bwana Mtume alitabaruku sana tu, na muda huu hautoshi kwa sababu hiyo saa 4 dakika 15 haijafika, lakini sitaki nimalize mie. Sitakiwi dakika 15 nizimalize mimi. Kwa hiyo nasema kwamba tusiumbe wala tusitetereke hapa hapo hapo hapo, kwa sababu mimi nao baadhi ya rafiki zangu maskini rahmatullahi alaihim, amewahusia watu wao wa pembeni, ukiacha wale anaokaa nao moja kwa moja, lakini kuna wengine anakaa nao pembeni, akamwambia bana, mimi naomba siku ya nani unizike kama wale, yani kama sie. Na imefanyika. Huyu bwana ananiambia hakika rafiki yangu nani Kiziwanda ananiambia nani. Jina hili la Kiziwanda kalipata Buguruni, mzee mmoja akamwita Kiziwanda.
Kidogodogo tasghiri yani. Kwa hiyo yakafanyika yale ambayo mara nyingi hayafanyiki, lakini namkumbuka rafiki alinionyesha silsila yake. E bwana, lazima uwe na silsila yako. Yeye alidhania mimi sina, akanionyesha silsila yake ya Tariqa Al-Alawiya aliyoipata kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu. Naona hivyo. Alafu na mimi siku moja nikamchukulia yangu sasa ya Tariqa Al-Qadiriya. Naona hivyo, nikamwambia lakini hata hivyo tu niko na Shadhili humu humo. Si unaniona nilipo, basi Shadhili, mimi Shadhili. Unaona hivyo? Du. Hiyo karatasi ya Shadhili sijawa nayo, lakini iko siku nitakwenda kuidai kwa Sheikh Mahmud, nipe tu. Sasa sina mwenyewe. Lakini Al-Qadiriya nayo kabisa iko nyumbani. Nikifanyia pekweni pekweni tu utaiona. Kwa sababu ya nini? Wanazuoni wakubwa wanasema kama huna sanad, bure tu. Lazima tupupie kuwa na sanad, silsila. Hayo mambo ulio nayo umeyapata wapi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.